Leo ningependa tuangalie maneno ambaye yanapatikana katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 17 kifungu cha 11 hadi 17. Inaongea kuhusu watu 10 wenye ukoma. Hao watu walichanganyika, kulikuwa na Waisraeli na mmoja alikuwa Msamaria. Wakamlilia Yesu, na Yesu kwa huruma akawaponya na akawaambia waende wajioneshe kwa kasisi. Wengine wa 9 ambao walikuwa wana wa Israeli wakarudi nyumbani. Mmoja wao peke yake ndio alirudi kushukuru. Nataka niseme kwa uchache ni ya kwamba baraka ambazo Mungu anatupa ni nyingi, na hizi baraka ni tele. Je, tutafanyaje na baraka ambazo Mungu ametupa? Tutapokeaje baraka ambazo Mungu ametupa? Jambo la kwanza, tunastahili kujua ya kwamba kama watu wa ukoma, sisi hatustahili baraka za Mungu, ni kwa neema. Hao watu walikuwa na ukoma. Ukoma ulikuwa ugonjwa ambao unafananishwa na dhambi. Mtu mwenye angeshikwa na ukoma angetengwa. Yeye hakuwa na kibali mbele ya watu na mbele ya Mungu. Hata baraka ambazo Mungu anatupa, tunastahili jambo la kwanza kujiambia hatustahili. Sisi ni kama watu wenye ukoma, hatustahili. Ni kwa neema tu peke yake ndio tunapokea baraka. Baraka na neema za kawaida na neema spesheli ni kwa neema. Hatustahili kupokea baraka. Inastahili tufanye tunyenyekee na hata tuvunjike mbele zake. Jambo la pili, tunastahili kupokea baraka tukikumbuka ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Hao watu wa ukoma walimwendea Yesu mwenye baraka zote na wakamlilia na wakasema, Yesu tuhurumie na utuponye. Baraka zote tunapokea ni kwa rehema. Hatustahili, ni kwa neema, pia ni kwa rehema. Jambo la tatu, baraka tutapokea tukitii. Hao watu waliambiwa waende kwa kuhani, na wakifika huko wajioneshane, na walipotii wakapokea uponyaji. Kwa hivyo baraka za Mungu tunapokea kwa neema. Na jambo la mwisho, baraka za Mungu tunastahili kupokea kwa shukrani. Mmoja akarudi kwa Yesu na akamshukuru. Wengi wanapata baraka, ni wachache wanashukuru. Ninaomba baraka ambazo tumepata, afya njema, baraka nyumbani, tukumbuke hii baraka hatustahili. Kama watu wa ukoma ni wenye dhambi, ni kwa neema na rehema. Kitu cha pili, baraka inapatikana tukimlilia Bwana kwa rehema zake atubariki. Jambo la tatu, baraka inapatikana tukiwa watiifu. Na jambo la mwisho, baraka inapatikana na tunastahili kupokea kwa shukrani. Tunaipokea kwa neema, tunaipokea kwa rehema, tunaipokea kwa kutii, na mwisho tunapokea kwa shukrani. Asanteni sana kwa kunikaribisha, na Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Baba Mwenyezi, baraka ambazo umetupa ni nyingi, na hizi baraka Baba mwema, tunaomba utusaidie tupokee kwa neema, utusaidie tupokee baraka hizi kwa rehema. Pia Baba mwema, utusaidie tupokee baraka hizi kwa kukutii na kufuata maagizo na sheria zako. Mwishowe Baba Mwenyezi, utusaidie tupokee baraka hizi kwa shukrani. Bariki jamii ya Baba Askofu pamoja na mama. Bariki na watoto na wajukuu na wote ambao tunakaa hapa. Baraka zako ziwe juu yetu, na mwaka huu wa 2024 utusaidie tupokee baraka zako. Usiku wa leo tutakapolala, tukumbuka kuombea jamii zetu walio mbali na karibu, ukutane na mahitaji yao. Utusaidie na kutuongoza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.